Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Mwananyamala katika kikao kwa ajili ya kuendeleza na kunyanyua mchezo wa kickbox nchini Tanzania uweze kurudi katika hali yake ya kawaida ya chati ya juu zaidi kama ilivyokuwa hapo awali. Hapa niko na wapenzi na wadau wa mchezo wa kickbox ambao ni marefa pamoja ambao ni makocha pamoja na wachezaji wenyewe wa kickbox wako hapa kwa ajili ya kukaa kikao cha pamoja ili kuangalia namna gani wanaweza kufanya kuhakikisha mchezo wa kickbox unarudi katika hali ya kawaida kama hapo awali. Ya Jafet Kaseba champion, hebu niambie nini kinaendelea na tumefikia wapi, kikao kimefikia wapi katika kikao ya siku hii ya leo?
Kikao kimefika sehemu nzuri kwa sababu lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunarudisha mchezo wa martial arts, mchezo wa kickboxing na mchezo mingine yote kwa sababu wote ni wa Tanzania. Lakini lengo ni kukuza michezo na kurudisha ajira na kipato na vipaji pia kwa wachezaji wa Tanzania, kwa sababu ni mchezo ambao umeweza kuletea sifa nchi yetu ya Tanzania na ni mchezo ambao uko na wapenzi wengi na watu wengi wamekuwa wanalalamika sana kwa sababu hawapati nafasi ya kuona hizo show na watu wengi wamekuwa hawapati nafasi ya kuweza kuonyesha vipaji vyao na uwezo wao. Kwa sasa kwa pamoja tumeshirikiana, tuko walimu wengi, wako machampion wengi, mabingwa wengi wenye majimbo mbalimbali, kila aina ya mtu yuko hapo. Tuko na mheshimiwa mkubwa wetu hapa, mlezi wetu Master Tiger Kabelinde na watu wengine wengi sana tuko nao, na kila mtu atajieleza kwa wakati wake. Kwa lengo ni kufikia lengo, lengo ni kufanikisha, lengo ni kuweza kufikia nini tunataka kukifanya, sio?
Lakini vipi kuhusiana na swala la chama cha mchezo wa kickbox hapa Tanzania? Kwa sababu kuna vyama vya mchezo mingine kama boxing wana chama chao, lakini kickbox, je, wanacho chama ambacho kinaweza kusimamia mchezo na kuhakikisha kwamba mchezo wa kickbox unakuwa kwenye chati kama ilivyo michezo mingine?
Tunayo academy ambayo ilikuwa inasimamia kickboxing Tanzania, lakini kwa kipindi hicho ilikuwa bado michezo ya professional haijakubalika ndani ya Tanzania. Kwa sasa hivi Tanzania imekubali rasmi michezo ya professional na ndio maana imeweza kupitishwa bungeni, ndio maana tuna commission pia boxing. Kwa hiyo sasa kwa mara ya kwanza tunaenda kuelekea kuisajili chama cha kickboxing Tanzania ambacho kitakuwa rasmi kinasimamia michezo ya kickboxing, michezo ya MMA na michezo mingine yote. Kwa umoja wetu tunategemea kabisa tutafanya mambo makubwa zaidi na watu watafanikiwa zaidi kwa sababu serikali imeshaweza kutambua rasmi na tumeshakuwa sio watu yatima tena.
Mlezi wa mchezo wa kickbox hapa nchini Tanzania ambaye miongoni mwa viongozi wa muda mrefu sana na wa mchezo huu wa kickbox hapa Tanzania, ambaye naye tuko naye kwenye hiki kikao cha leo, tunaweza kumsikia maneno mawili matatu kuhusiana na kikao cha leo, nini anasema.
Karibu.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Vipi kikao kinakuwaje?
Kikao kinaenda vizuri. Wote wadau wamekaa pamoja, wanaanza kutengeneza katiba, wanajiandaa mazoezi, kujiandaa kwa sababu ya kufanya mashindano ambayo yataamsha kickboxing ambayo ilikuwa imelala kwa muda.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa niko na mmoja vile vile wa wadau wa mchezo wa kickbox na michezo mingine kama vile MMA na kadhalika, ambaye na mwenyewe yuko hapa kwenye hiki kikao cha leo, amekuja kuongea na kuzungumza na wadau wa mchezo wa kickbox nchini Tanzania kiujumla. Lakini yeye ni mchezaji ambaye amecheza sana kwa muda mrefu Ulaya huko, mashindano ya mixed fight na MMA kickbox kiujumla, ambaye na mwenyewe tuko naye hapa Dar es Salaam. Nini anaweza kutuambia kuhusiana na kikao hiki cha kickbox siku hii ya leo? How are you?
I'm good. Thank you very much. Today I was honored to be here, to meet so many masters, to meet so many champions. Thank you very much for the invitation. Today was a very good meeting.
Yeah, what do you say about this meeting for kickboxing in Tanzania for today?
I'm so happy to see masters, they're meeting each other, they're talking, they're building something new. This is the way that kickboxing in Tanzania, it's going to grow stronger like this.
Wa mchezo wa wushu ambaye anaitwa Maneno Cobra, na mwenyewe vile vile kipindi cha nyuma alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa kickbox waliowahi kushiriki mashindano ya kickbox hapa Tanzania, na naye vile vile tulikuwa naye kwenye hiki kikao cha leo. Hebu tuweze kusikia nini anasema. Maneno, mambo vipi?
Mambo poa ndugu yangu, sijui wewe.
Fresh, inakuwaje?
Ah, poa ndugu yangu.
Wushu kama kawaida.
Ah, wushu kama kawaida inaendelea kama kawaida.
Vipi, unaweza kusema nini kuhusiana na mchezo wa kickbox katika harakati ya kikao hiki kuhakikisha kwamba wanairudisha kickbox kwenye hali ya kawaida ya chati ya juu kama ilivyokuwa hapo awali?
Kikubwa zaidi mimi nilichangia maoni, kickboxing inapendwa na kila watu. Cha msingi discipline, nidhamu ziwepo. Sio kipindi cha michezo basi sisi wenyewe na michezo tunaanzisha fujo. Hasa tukianzisha fujo hata washabiki watakuwa hawapendi kwa sababu wanaona ni mchezo wa kiuni. Kwa hiyo cha muhimu kama turudishe tutarudisha, lakini tujue makosa yetu tulikosea wapi na inatakiwa tufanye nini. Tukirekebisha makosa basi watu watakuja kuangalia kickboxing na kickboxing itakuwa juu.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa naongea na mmoja wa mabingwa wa mchezo wa kickboxing muda mrefu sana kitambo, ambaye tuko naye hapa, Emmanuel Shija. Anaweza kutuambia nini kuhusiana na kikao hiki cha kickbox siku ya leo? Shija, mambo vipi?
Poa poa. Kwanza asante kwa UKC TV, kwa Dragon kwa kuweza kuendeleza mchezo wa kickboxing, kwa sababu hii TV inasaidia watu kuendeleza mchezo wa kickboxing pamoja na Muay Thai. Leo tulikuwa na kikao cha wapiganaji wote, kwa sababu mimi kama katibu wa muda tunataka turudishe mchezo wa kickboxing kwa sababu mchezo wa kickboxing umekufa. Ndio maana unaona tuko kwa Japhet Kwaseba hapa, bingwa wa zamani wa dunia, kwa pamoja na wapiganaji wa zamani. Hata wewe mwenyewe ni mpiganaji wa zamani. Kwa maana hiyo tunataka wapiganaji wote wa Kongo wa zamani tuweze kurudisha mchezo wa kickboxing katika nchi yetu, kwa sababu ulikuwa una maarufu mkubwa sana East Africa, na tumekubaliana kwa umoja, kwa pamoja tuweze kurudisha mchezo wetu, na Mungu akijalia mwezi ujao, mwezi wa 4 tarehe 18 tutakuwa na mashindano ambayo yataweka michezo yote, kutaweka kickboxing, kuna Muay Thai, kutakuwa na sanda yatakayofanyika. Kwa maana hiyo ndo tuko hapa, tumekutana na wadau tofauti tofauti, ndio tunashukuru.
UKC TV. Usisahau kulike, comment na kushare. Asante sana.